Binti huyu kutokea Kenya amefariki wiki 2 baada ya kujifungua mtoto wake huyu hapa ambaye unamuona na dansi naye hapo, akiwa na mapenzi kabisa ya dhati. Na chanzo cha kufariki kwake bado hakijawekwa hadharani, lakini sasa kuna habari ya kushangaza sana ambayo inahusisha na kifo chake, kwa sababu binti huyu bwana maisha yake mengi sana alikuwa ameweka katika mtandao wa kijamii wa TikTok. Huku ndiko ambako alikuwa anaposti sana maisha yake yeye pamoja na mwenza wake ambaye alikuwa anaishi naye. So katika kipindi cha ujauzito alikuwa anapenda sana kuposti picha zake ama videos ambazo zinamuonesha akiwa na ujauzito. Kuna mengi makubwa ambayo yamehappen baada ya comment moja tu ya mwanamama kumwambia kwamba wewe hautapona katika chumba cha leba, yani utakufa. Na kilichokuja kuhappen kimehappen kama ambavyo mwanamama yule alicomment. Sasa mwanamama yule ni nani? Kwa nini alicomment vile? Na ilikuwaje mpaka huyu mwanadada akafariki kweli? Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu utakuja kuelewa pia kitu gani ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na hili sakata. As you can see, huu ndio ukurasa wake wa TikTok ambapo kama mnavyoona alikuwa anaposti picha zake kipindi chake cha ujauzito alikuwa ana share sana na watu safari yake nzima ya ujauzito mpaka alipofika hospitali, mpaka alipojifungua mtoto wake huyu kama mnavyoona hapo, vyote amekuwa akishare na sisi. Lakini kuna hii siku ambapo kuna comment ilikomentiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na comment hiyo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: I promise that you will never make it to the final labor room. Nadhani mnaweza mkaiona hiyo comment ambapo aliyekomenti anaitwa Nkodedias. Huyo ndiye ambaye amecomment hivyo. Na baada ya hii comment yake, mwanadada huyu ambaye alikuwa ni mjamzito aliweza kuiona hiyo comment na akaamua kumjibu. Alizungumza mambo mengi sana huyu mwanadada katika majibu yake hapo akimfokea huyo aliye comment hivyo.
Touch not the anointed of the Lord. Touch not the chosen one. Touch not. Jaribu uone. Wewe jaribu tu na hiyo uganga yako. Wewe tishie zile unaona zile makuku mnapewangwa zile zenye mnaletewangwa hizo. Hizo zenye mnatoanga kafara hizo ndio mnaweza determine maisha yao venye zinaisha. Hizo mimi si hizo kuku. I'm not those chicken, I'm not those hens. Unasikia? Mama mkubwa kwa over 40 years unakuja kutafuta maneno kwa mtoto wa mrika ya watoto wako ati unakuja kutishia nye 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 nye. Wewe ndio Mungu, wewe ni Mungu wa nani wewe? Wewe uliumba nani unakuja kuniaddress? Umeumba nani wewe? Yaani uchukua maisha ya mtu unafikiri unaweza ulikuwa umeumba huko. Nguo ni onjo tushindwe pepo mbaya. Shindwe. Pigwa na madhabahu yako ya kugeukia uangamizwe. Pigwa na moto wa radi wa Yesu. Guogni nenego. Shindwe wewe utakufa.
A few moments later.
Maadui wamenizidi pesa na umri,
Tukaona umeumba nani hapa ndio kuja kupeana hapa venye watu watazama.
Alikuja na kuongeza komenti nyingine hapo pia ambayo ina maneno makali kweli kweli, baada ya kuona mwanadada hapa amemjibu huyu mwanamke mkubwa. Alikuja kaandika maneno mengi makali, alafu akasema kwamba hujui kama utazaa mtoto au nyoka, utashangaa paka wa kijani wewe. So bifu ama balaa lilikuwa linaendelea I say. Baada ya hapo hali ndo kama mnavyoona, mambo yakaendelea kuwa magumu. Hizo picha ambazo unaona yuko kwenye katika iko kitanda cha kubebwa wagonjwa ni wiki 2 baada ya kujifungua. Hapa alijifungua salama kabisa, lakini baada ya wiki 2 hali yake ilibadilika na hatimaye kurudishwa hospitali, lakini hakuweza kufanikiwa kuendelea kuishi tena, akawa amefariki. Sasa sisi tukawa tunajiuliza kwamba huyu aliyekuwa na comment kwa uchungu kiasi hiki, bwana ni nani na kwa nini akomenti kwa uchungu kiasi hiko? Umeona bwana, tukaona okay, hebu subiri tuone kwa maripota wengine kutokea Kenya huko wanataka kutuambia nini. Na huyo ndio baba mtoto au sio? Ndio yeye. Oh, okay. Let's see the comments. Basi sawa.
Yule dem ambaye alicomment ni mke mwenzake huyu. Yule dem ambaye alicomment sijui aende kwa leba ni mke yake mwenza huyu. Sasa huyu marehemu alichukua bwana mwenyewe, na isitoshe yule marehemu alikuwa bado mwik, Na alikuwa mgonjwa. Ukiangalia yule dem hata venye alikuwa hakukuwa kosa. Unajua mimi napendanga udaku. Na the moment mimi ni mdaku, itabidi tumekubali tu udaku wangu. Mimi hata ukinikasirikia na mimi nimeongea tu udaku. Mimi sina shida na wewe. You understand? Wachanani na mabwana za wenyewe. Hamsikii. Saa hii Kenya kuna waka moto. Mwanamke ambaye anadate bwana mwenyewe. Hamsikii. So yule msichana mwenye amecomment, mwenye alicomment ati wacha tuone sijui mpaka leba, sijui mpaka kitu kama hiyo, you understand? Ni mke mwenzake huyu. Huyu jamaa alikuwa ameoa huyu mwanamke wa kwanza, wakakosana, ndipo akaenda. Vile alienda akaleta huyu. Vile alileta huyu, naye yule akasema tunataka tuone, mbona unanifukuza kwa sababu ya huyu? Hapo ndio kizaza ilianza na hapo ndio beef ilianza. From the scratch ude maolewe walikuwa beef na ude marehemu. Sawa sawa. Umesikia wadaku? Mimi actually nakwanga mdaku. Na the moment nasimamisha kamera yangu hapa naongea, nakwanga tu mdaku. Mimi hata mniletee tu pingu tu za maisha mnifunge, wallahi
Basi sawa, kwa hiyo mdaku kutokea Kenya akawa amefukunyua fukunyuku wa hapa na pale kama Mange Kimambi.
mimi ni mdaku.
Basi watu wakawa wameleta taarifa kwamba bwana huyo chanzo cha kuwa na hasira na huyu mwanadada na kucomment hovyo ni wamekuwa na bifu la mtu na mke mwenzake, lakini kimya kimya. Japokuwa mwanadada hakuwahi, alisema kwamba yeye hamfahamu huyo mwanadada mwingine, lakini sasa ndo hivyo, unaambiwa kilichopo nyuma ya pazia huenda ikawa hivyo according to mdaku kutokea Kenya. Sasa watu pia wakaanza kukua confused. Unajua huyu dada alikuwa na mdogo wake ambaye wanafanana sana, na watu wakaanza kuchukua picha za mdogo wake wakawa na post wakisema RIP, na yeye pia hakuwa na haya ya kusema pia.
So, okay, good morning everyone. Hello guys, hope you guys are fine. I'm also fine. I'm here to rectify something. Naona nimeamka nimepata sijui watu wangapi wamenipost at rest in peace, rest in peace, rest in peace, Nyamigoro, rest in peace there. Guys, you look alike. That's my sister. Like, she's my sister. She's the firstborn, I'm the second born. Yeye ndo firstborn wa mama yangu. If guys hamkuijua, she is our firstborn. And another thing, stop tagging me on her videos, guys. Kindly let me heal in peace. Stop tagging me, kindly, please. Stop tagging me. Ukitaka post, just post. It's allowed, but kindly stop tagging me on her videos. And also stop posting me. I'm not dead. Ni sister yangu amekufa. I'm alive. And thank you so much for your wishes.
Sasa kwenye comment hapa kuna watu wakawa wamemuuliza kwamba kwa hiyo sasa inakuwaje na yule mtu ambaye alimwandikia ile comment. Huyu dada alichokifanya alijibu tu kwamba time will tell. Kwa hiyo familia inajua inachokifanya kwa sasa hivi, haina mambo mengi kiivo. Wao wameamua kunyamaza na kutokuleta drama kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo story ilianzia huko. Na kama pia umeshapita pita kwenye TikTok na ukakutana pia na watu wakiwa kuna vitu fulani vile wana comment kwenye page, kwenye post ambazo wanakuwa amepostiwa huyu dada, na wanaandika kwamba Sanpaco eyes meaning that bad thing will happen to the person, bad thing or death. My condolences to the family and so sorry. So watu wengi wamekuwa wakimention hiyo Sanpaco. Sasa katika research yangu ndogo nikaja kugundua kwamba kwanza Sanpaco ni nini, lazima tuelewe na ina madhara gani. Sanpaco ni aina ya macho mtu ambayo anakuwa nayo, pengine anakuwa amezaliwa hivyo ama yana happen tu, lakini kwa upande wa huyu dada bwana, inasemekana alionekana na hiyo Sanpaco, ambapo maana yake ni dalili ya mtu kufariki mapema zaidi ama kufa kifo cha uchungu. Ni dalili ambayo mtu anaonyesha macho akiwa na hayo macho ama akionekana hivyo, basi huyo atakufa kifo cha mapema ama kifo cha uchungu. Ndivyo hivyo ambavyo inaaminika. Unaweza ukajaribu kufanya research kwa kugoogle neno Sanpaco halafu mwenyewe ukaona. Sasa hayo macho yanakuwaje? Macho hayo yanakuwa ni kwamba mboni ya jicho inakuwa juu juu hivi, alafu uweupe mwingi unaonekana kwa kiasi kikubwa hapo chini. Ngoja nikuoneshe vizuri mtazamaji uelewe.
Hii hapa, huu ni mchoro ambao unaonesha Sanpaku Eyes ilivyo. Kama unavyoona, mboni imekaa juu, sawa eh? Alafu chini kuna uwazi mkubwa sana wa rangi nyeupe ya jicho. Ukiangalia hapo upande wa kulia, utagundua kwamba jicho hili hapa mboni imezunguka juu mpaka chini, yani kwenye jicho lake mboni iko juu mpaka chini eh? Lakini ukija kuangalia hapa utagundua kwamba chini kuna uwazi mkubwa sana na mboni imekuwa ndogo, imekaa tu juu. So hii ndio Sanpaku Eyes, na si Sanpaku jamani. Hii ni pronunciation error. Ni Sanpaku Eyes, sio mnanielewa? Kwa hiyo huyu hana Sanpaku Eyes, halafu huyu anayo Sanpaku Eyes. Imekuwa ni imani ama dhahania ya watu wengi kwamba ukiwa na hiyo Sanpaku basi maisha yako sio marefu na unaweza ukafa pia kifo cha uchungu. Sasa ikabidi nichukue kioo na niangalie macho yangu kama niko huko kwenye usanpaku ama ni aje, lakini nikajikuta siko kwenye huo usanpaku. Sasa inaonekana ni kwamba mwanadada naye pia bwana alikuwa na hiyo issue ama hilo tatizo la, I mean, hiyo issue ya masanpaku hayo. Lakini okay, let's see something here. Okay, tukimwangalia vizuri utagundua kuna nafasi ndogo ya macho ambayo iko katika sura yake, na kuna kipindi ambacho ilizidi sana, kipindi ambacho alikuwa anakaribia kufariki, hii nafasi ya macho chini kuwa nyeupe ilikuwa imezidi, pengine ilikuwa ni kutokana na kuumwa ama nini, lakini ni imani, na hizi imani zenyewe sana sana zinatumika kwa magharibi. Unajua kila tamaduni zinakuwa na imani zake. Sisi huku katika tamaduni za Kiafrika tuna imani zetu za kimababu, lakini na wenyewe wana imani zao huko magharibi. So hiki ndicho ambacho kilichoweza kutokea, na tunamtakia safari njema mwanadada, kwa sababu hiyo ni safari yetu wote, na wote tutarudi huko, tutakwenda huko, lakini mwenzetu ametangulia. So mimi sina la ziada guys, bye bye.
اللهم كن لإخواني.